Hello, mambo vipi mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D. As usual, huwa nakuletea exclusive interview na leo nipo na mmoja kati ya wachimbaji madini ambao wanafanya vizuri hapa, namzungumzia Kamage. Watu wengi sana nadhani wamewahi kumsikia Instagram lakini hawajui Kamage ni nani. Nipo naye hapa, atazungumza vitu vingi, ilikuwaje akaingia kwenye madini na sio shughuli nyingine. Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mimi nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Umenizungusha sana ndugu yangu.
Ni kweli.
Kwanza nataka kujua Kamage ni nani? Watu tunakuona Instagram lakini watu wengi nadhani hawajamfahamu vizuri Kamage. Kamage ni nani?
Nijitambulishe.
Yes.
Mimi naitwa Omar Shabani Kamage.
Okay. Okay.
Kamage tu ni Kamage ni Yes.
Jina la baba, si ndio? Okay.
Babu.
Na kwa nini sasa uliamua kuingia kwenye biashara ya madini rasmi na sio shughuli nyingine? Kitu gani hasa ambacho kilikuvutia ufanye hiyo biashara na sio biashara nyingine? Kwa sababu tunaona kuna biashara nyingi sana hapa.
Nimezaliwa huko.
Okay.
Nimezaliwa huko migodini.
Ulikuta tayari familia ipo huko yani?
Yes, kuta tayari mzee wetu ameshafariki lakini Mungu amrehemu alipo.
Okay.
Tayari alikuwa anafanya hizo biashara. Na sisi ndio hivyo tumesoma soma, baadaye hatua ya mwisho tukarudi kuendeleza hayo mambo.
Na kitu gani kikubwa hasa ambacho kipo kwenye biashara ya madini watu wengi ambayo hatukijui? Hapa nazungumzia kwanza changamoto, kwa sababu watu wengi tunaangalia sana kwenye faida, lakini changamoto tunakuwa hatuzijui. Wewe ni moja kati ya mfanyabiashara, natamani uzungumzie hili. Kitu gani kikubwa ambacho kinawakuta wachimbaji wa madini?
Changamoto ni nyingi. Kila sehemu kuna changamoto, lakini changamoto zipo. Hususani kwa wageni wanaokuja wanataka kuingia biashara bila kufanya research.
Ndio.
Anakuja na hela zake hata milioni 100, 200 zinaisha bila kupata chochote.
Okay.
Na kwa sisi changamoto zinatufesi sana ni sisi tu wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tunachimba sehemu ambazo zinasadikika.
Okay.
Hatuna utaalamu sana wa kufanya research hapa kuna nini na nini. Lakini Mwenyezi Mungu anajalia tunapata riziki. Changamoto ni nyingi, hususani tuseme mitaji.
Okay.
Lazima.
Umezungumzia hapo, umezungumzia kuhusiana na mitaji. Hapo umezungumzia kuna milioni 100, 200 mtu anakuja kuwekeza bila kupata chochote. Mtaji mkubwa hasa upi ambao mtu akija kuwekeza ana uwezo wa kupata faida?
Sasa umeona sisi kwa shughuli tunazozifanya uchimbaji, yani ni si nisemeje, unaweza ukaja na milioni 100 na usipate chochote. Mtu akaweka milioni 2 na akapata milioni 500.
Okay.
Naweza nikakutolea mfano labda sisi tunachimba.
Ndio.
Sio kwamba eti mtu yote anaochimba ana mgodi.
Okay.
Hapana. Unakuta ni maeneo ya watu, wewe unaenda tu kuwekeza.
Ndio.
Hususan kwa mfano unakuta labda kuna sehemu imetokea, nyinyi mnaenda kuweka, kuna utaratibu walioweka.
Ndio.
Kuna mtu ana shamba na mtu mwenye leseni. Kwa hiyo mnaenda mwenye shamba labda anasema bana, mimi ukitaka kuweka hapa duara nipe milioni 2. Unampa milioni 2 kama kwa sababu ya eneo lake.
Ndio.
Unawekeza, unachimba. Unaweza ukapata na ukakosa.
Na ukakosa. Okay. Kwa hiyo inakuwa ni biashara ambayo mtu anatafuta eneo, anakuwa anamlipa mtu ili aekeze, na unaweza ukakosa pia.
Ndio, unakosa, wengi wanakosa. Mimi mpaka nafika hapa na mimi nimepitia changamoto nyingi sana.
Hela gani, kiasi gani cha hela ambacho uliwahi kuwekeza na ukakipoteza kabisa, kama shilingi ngapi?
Ama na sehemu niweka kama milioni 300 hivi.
Okay. Na haikurudi.
Haikurudi.
Aise. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajue kuna changamoto hiyo pia.
Ndio.
Na Kamage Investments naona ni moja kati ya kampuni ambayo pia inafanya shughuli ya madini. Nataka kujua vijana wangapi ambao umewaajiri kwenye kampuni yako ambayo inajishughulisha na uchimbaji wa madini?
Wengi. Zaidi ya 100.
Okay.
Maana tuna sehemu tunachimba tuko partners. Maana huwezi kuchimba mwenyewe.
Okay. Ndio.
Nakuwa wawili watatu. Kwa hiyo tunaendeleza, tuseme tunaendeleza biashara ya uchimbaji huko na kazi zinaendelea. Kwa hiyo unapochimba unatafuta fursa zingine.
Ndio.
Ndio maana tukaamua kusafiri kwenda Machina mawapi.
Okay.
Tunatafuta fursa zingine, maana unatoa hela kwenye uchimbaji, unafungua kampuni. Sasa hivi tuna hii kampuni yetu hii ya Kamage Investment.
Ndio.
Sasa hivi tuna deal na apartments, tuna deal na hoteli, bado tuko tunajenga hoteli, hoteli za kisasa, apartment.
Okay. Ndio. Okay. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunatoa hela kule, ndio maana tumerudi mjini.
Ndio. Eh.
Tunaanza kuwekeza sehemu nyingine, maana sekta ya madini iwe madini na huku tuwe tunawekeza.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Kamage.
Okay. Mmewekeza sehemu tofauti tofauti. Mm.
Maanake pesa ya dhahabu unapata kule, ukibweteka inaisha.
Ndio. Okay. Mm.
Kwa hiyo ukipata pesa unatafuta fursa sehemu zingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua kufungua kampuni ya Kamage Investment.
Mm. Okay. Natamani pia kujua uchimbaji wa madini kunakuwa na msimu wake ambao msimu huu ndo madini yanakuwa mengi au ni kwa wakati wowote?
Hamna cha msingi.
Mm.
Hizo ni story tu.
Okay.
Iwe mvua, iwe jua, watu wanaendelea kuchimba na wanapata.
Mm. Mm. Kuna mtu aliwahi kuzungumza kwamba kwa wachimbaji wa madini milioni 10 kwao ni kama pesa ya nyanya. Kamage ni moja wapo. Unaweza ukanielezea hivi kidogo?
Wachimbaji wanadharau.
Usiniambie. Mm.
Wanadharau sana.
Mm.
Ni sawa.
Mm. Okay.
Mtu hakula hela milioni 10 ngapi?
Mm. Na inakuwa ni kawaida.
Kawaida.
Kwa siku mtu anaweza akatumia hata milioni 20 hivi.
Mi jana nilikuwa na birthday pale, kuna rafiki zangu wamenialika Tips Coco pale.
Mm. Ndio. Okay. Mm.
Wamenilipia bili milioni ngapi? Milioni 7.
Okay. Ni kwa ajili tu ya birthday.
Wamenilipia bana, enjoy.
Mm. Kwa haraka haraka mchimbaji wa madini kwa wiki anatumia kama kiasi gani?
Na siku hizi uongo mbaya, siku hizi wengi wameshaelimika tofauti na zamani.
Mm. Okay. Na zamani. Mm.
Watu wana sheria wao, wana mameneja wao, lakini pesa watu wanatumia kulingana na unavyopata.
Mm. Na tuzungumzie sasa kuhusiana na stories za mitaani, watu wanakuwa wanazungumzia kunakuwa na kauchawi, ushirikina mwingi kwenye sehemu kama hizo za uchimbaji wa madini. Hili pia nataka unielezee na watu waelewe kiundani, kwa sababu kunakuwa na story kama hizo zinazungumziwa hata kwenye mitandao ya kijamii pia.
Na ni kweli.
Okay.
Ni kweli kuna watu wanaamini kabisa hilo.
Mm.
Ila mimi kwa kweli Mwenyezi Mungu namtanguliza sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na slogan yangu nasema zetu dua.
Ndio.
Yaani mpaka hapa
Mm.
nilishai kwenda kwa mtaalamu mara moja na nikapelekwa na mtu, lakini sikuwa na imani miaka 10 na huko.
Na mtu, okay. Mm. Iliyopita. Mm.
Nilienda lakini kwa maneno alikuwa anaongea yule pale sikuamini. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye hizi kazi.
Mm.
Mimi nafanya kazi zangu, nafanyeje, lakini sijawahi kwenda huko. Ila imani zipo. Watu wanafuga njiwa, watu wana kama jana kuna nimepata story, kuna sehemu kuna watu ni wageni walikuja kule, nimewapeleka sehemu waanze kazi.
Ehe. Kazi.
Wakasema tunataka tujifunze bwana Kamage, nikawapokea fresh, nikawapeleka eneo la tukio, tukapima, wakaanza kazi.
Ndio.
Sasa jana wamekaa kule, wamekutana na watu, twendeni sehemu, wameenda kwa mganga. Jana naambiwa bana, wale ndugu zako kumbe wameenda kwa mganga, wameleta kuku, kuku zote zimekufa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo
Kumbe tayari kuna watu pia wanajipanga. Aha.
kuku zimekufa, kwa hiyo kila mtu ana imani yake.
Ndio.
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga, lakini story zipo.
Ndio.
Zipo, zipo, zipo.
Unahisi na kwa nini watu wanakuwa wanafanya hayo mambo? Ni kwamba watu wanahisi labda kuna watu wanakuwa wanatumia nguvu zingine ili wao wapate madini mengi tofauti na wengine?
Na ni imani tu. Yani ni imani. Kwa sababu gani? Yani ni imani. Ndio maana leo kuna watu wanaenda msikitini, kuna watu hawaamini, kuna mwingine huwezi kumtoa kwa Mwamposa, mwingine huwezi kwenda kwa huko kwa mchungaji, mchungaji. Kwa hiyo ni imani. Na ni kila kitu kinatokea kwa sababu. Manake kuna mtu mwingine unaweza ukakata tamaa, lakini kuna mwingine akaja akama bana, mimi nishai kukata tamaa, sehemu nimechimba kama milioni 30 hivi, hali ngumu, nimeuza gari, Niuza gari mbili.
Ndio. Mm. Ndio.
Nikauza sijui na nini tena. Vitu kama hapa yanakuchukua mpaka hela za riba. Sasa nikakata tamaa nikasema ngoja nirudi tu nyumbani. Nikampigia mke wangu akasema aisee hali ni ngumu. Ngoja tu nirudi nyumbani. Mimi hali imenishinda. Nikaja kuambiwa na mafundi, maana kule waga kuna tajiri anaotoa hela na tajiri anaotoa hela na wafanyakazi. Sasa wote hao mimi ndo nakuwa nawalipa. Umeona? Sasa wale mafundi na wenyewe wanakuwa na percent yake siku mkianza kufanya production. Sasa wakaja wakasema bana tumebakiza sehemu ndogo tu, yaani hapo usikate tamaa bosi. Kweli Mungu saidia. Hiyo siku nikaenda kama na laki hizi, 300,000. Nikanunua hizo hayo matimba na nini na nini, nikalipa chakula, kweli Mungu akasaidia. Duara ikafika.
Okay.
Na tulipata pesa nyingi.
Ndio. Tuzungumzie hii tuzo ambayo mimi hapa naiona, naweza kaishika kidogo. Umeipata tuzo, ni tuzo ya nisome kidogo, Entrepreneur of the Year Kamage. Hii kwako ina ishara gani tuzo ambayo umeipata?
Hii kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Hii wanasema game changer, tunahamasisha vijana. Sisi tunavyokuwa tunaonekana kwenye mitandao, wamekuja kutuhoji, tunahamasisha vijana wafanye kazi. Wafanye kazi, wasikate tamaa. Sisi japokuwa sijatokea kwenye familia ile duni sana, lakini sikubweteka eti kwa sababu umetokea kwenye familia kidogo yenye uwezo nisifanye kazi. Nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimefanya na sasa hivi naendelea kufanya kazi. Hata hapa Dar es Salaam sasa hivi nipo kwa sababu ya kazi. Na mikataba nilikuwa nimekuja kusaini. Nimemaliza, Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimesaini vizuri na kazi zinaendelea. Kwa hiyo hii tuzo tulipata kwa sababu hata waandaji wa tuzo waliona kabisa huyu jamaa ametoka zero mpaka yani ni unaona kabisa haso zinaonekana, sio mtu tu dakika zero ameonekana, huyu pesa ametoa wapi? Anauza viungo. Hapana. Mimi nimefanya kazi, nimeanza chini mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anasaidia. Kisema ule kuku nakula, mbuzi nakula, watoto wanaenda shule na maisha mengine yanaendelea.
Unapoa.
Ndio maana tunazidi kuhamasisha vijana wafanye kazi. Tuzidi kupambana, tusichukiane. Una shida unaniuliza, unaanzia wapi, unaanzia wapi, mimi nataka haka na unaelekezwa.
Yes.
Yes, nahisi nimekujibu.
Ndio. Tuzungumzie kuhusiana na Kamage. Kuna Kamage 1 mpaka 17 pale naziona. Thamani ya magari yako Kamage inafikia kiasi gani?
Kamage, ngoja niweke sawa hili. Kamage ni mimi. Ila Kamage imetokana na jina la ukoo. Ila mimi ndo nikawa Kamage.
Ndio.
Kwa hiyo Kamage tupo wawili.
Ndio. Okay.
Nipo na kakaangu.
Ndio.
Japokuwa naye ana kampuni yake inaitwa Mshada.
Ndio.
Inaitwa Bwana Msafiri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna magari ya Msafiri mule ndani, kuna magari ya Kamage,
Okay. Yako ehe. Kwa hiyo mkaamua tu mwe mnaandika moja, akinunua mwingine iandikwa la pili mpaka 17.
Magari yapo. Tunajua wachimbaji pesa zinakuwa ni nyingi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuna sehemu unaweza ukate, hapa nilikuwa natakiwa nipate milioni 300. Unashangaa umepata bilioni.
We.
Ulikuwa unatakiwa ununue steel, unaenda kununua Prado.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mambo yalivyo tu.
Okay.
Mambo ya magari, wachimbaji wananunua magari sana. Afu ndio furaha yetu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu sisi waga tuna tabia moja ya kuigana. Huyu akishusha Defender, mimi nashusha hii kadhaa.
Inakuja zaidi yake.
Mimi nashusha, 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 ndio hivyo.
Sasa unaambiaje wale vijana ambao wanatamani sasa kuingia kwenye hiyo biashara rasmi, ukiwa ni moja kati ya watu ambao umekaa kwa muda mrefu kwenye hiyo biashara na unaijua, unaambiaje kwa yule kijana ambaye sasa hivi anatamani kwenda kanda ya Ziwa kujihusisha na mambo ya uchimbaji?
Anakaribishwa maana sisi si ni Watanzania. Na fursa zimefunguliwa. Na uzuri Tanzania tunaendesha kwa sheria na taratibu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anakuja anakaribishwa kwa kujifunza, akipenda aingie, Penda kila mtu amezaliwa na kipawa chake.
Ndio.
Unajua unaweza ukawa wewe mtangazaji unanitamani mimi mchimbaji, na ukaja kwenye uchimbaji ukapotea, unatamani kurudi kwenye utangazaji, muda umeshaenda.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao hawana kazi kabisa, wanakaribishwa, tunawaelekeza, naweza kuwasaidia wafanye kazi.
Tuzungumzie tabia ya watu wa kanda ya Ziwa kwa sababu sasa hivi kuna story kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wa Katoro, sijui Geita, Mwanza huko wameiteka Instagram. Nataka nijue tabia zao zipoje?
Yaani unavyoziona ndio vile. Unajua watu mimi unapita sehemu, watu sijui nini na nini, kweli unaweza ukatoa mamilioni hivyo, ni kweli. Ni kweli. Maana watu wanafanya kazi.
Okay.
Wanafanya kazi. Next time ukija umealikwa huko Katoro, tutakupeleka kazini.
Ndio, Katoro nitakuja.
Utaona kabisa taratibu zilivyo. Alafu sisi so hatuibi.
Okay.
Hatuibi kabisa. Tunafanya kazi. Alafu sasa hivi unajua tumesharahisishiwa sasa hivi hata dhahabu hatuendi kuuza Dubai, ni hapa hapa tu. Serikali imefanya vizuri, tuna refinery hapa hapa Mwanza. Geita unaenda unachoma, unalipa hela za serikali, unafanyeje, maisha yanaenda. Kwa hiyo maisha yalivyo unavyoyaona Instagram ya watu wa huko Katoro Geita ndio yalivyo.
Hawaigizi.
I say watu wana hela bana.
Okay.
Na wanafanya kazi. Wana hela wanafanya kazi. Kuna watu wana hela kabisa huwezi kuona kwenye kamera. Wewe mwenyewe si unaona, umenisubiri. Leo mwezi si wangapi? Njoo njoo tufanye interview.
Kweli kabisa.
Lakini leo nimejikakamua sana. Maana tunazidi kuinspire watu wafanye kazi, wapende kazi, wasikate tamaa.
Ndio.
Mimi sijakata tamaa.
Ndio.
Ndio maana natembea kila sehemu kuangalia fursa. Nitaenda nchi hii, nitaenda nchi hii, nitaenda nchi hii. Baadaye kwenye swala la uchimbaji litakuja litaisha sasa. Maana hii kazi imeshakuwa ngumu, inahitaji uwekezaji. Uwekezaji wa mabilioni ambao sina. Kwa hiyo nitahamia kwenye kazi zingine na maisha yanaendelea.
Asante sana. Bana, huyo ni Kamage, amezungumzia kuanzia safari yake ya maisha, lakini pia amezungumzia aina ya uchimbaji wa madini ambao sasa hivi watu wengi wamekuwa wanauzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini amezungumzia bwana, watu wa Katoro hawafeki maisha tofauti na vile watu wanavyokuwa wanadiscuss kwenye mitandao ya kijamii inakuwa kama fake. No, ni yale maisha ambayo wenyewe wanaishi. Mpaka kufika hapa sina la ziada. Naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha ambaye amefanya naonekana vizuri kabisa.